Nafasi ya jaji mkuu kwa ajili ya kutoa matokeo ya nani ni nani katika wale washiriki 22. Jaji mkuu.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'du wa ba'du. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Waziri Mkuu Sheikh Al-Fadhil Abdul Qadir Mufti Tanzania na Sheikh wa Dar es Salaam na wageni wote wakubwa. Washindi wa leo watakuwa saba, kwa maana kwamba washindi waliopata maksi nyingi watano pamoja na watu wawili, ambaye mmoja aliyesoma kwa sauti nzuri iliyoathiri watu na wa pili aliyekuwa kijana mdogo sana kwa umri na ameingia katika mashindano. Tukianza na kijana ashabu alladhi qaraa bi ahsan as-sawt huwa shab Muhammad Ibrahim Ghunaim bin Jamhuri al-Misr al-Arabia. Ahsan as-sawt, kijana aliyesoma kwa sauti nzuri sana leo ni kijana Muhammad Ibrahim Ghunaim kutoka Misri. Amepata zawadi kwa sababu ya sauti iliyokuwa nzuri.
Zawadi yake ni dola za Kimarekani 500 anapewa na waziri. Kijana kutoka Misri, sauti yake ni sauti bahari. Takbir! Aywa.
Kijana anayepata sasa ni yule ambaye ameshiriki akiwa ni umri mdogo kuliko wote, kijana Umer Nurdin Qasim kutoka Ethiopia ambaye ana miaka 9, ameshindana na watu ambao wana miaka 20 mpaka 19 na 18.
Zawadi yake ni dola za Kimarekani 500 na zawadi yake atapewa na Fakhamatu Safiru Khadimul Haramain fi Tanzania. Mtoto wa miaka 9 huyo, dola 500.
Amepata zawadi kwa sababu ya udogo wake, lakini hadhira aliyeshangilia akatetemeka maskini akashindwa kusoma vizuri. Tunaanza sasa na washindi wa Qur'an tukufu kwa mashindano yetu ya mwaka huu. Mshindi wa tano ni kijana Abdulhamid Ahmadu kutoka Mauritania. Abdulhamid Ahmadu kutoka Mauritania amepata alama 99.15.
Zawadi yake ni shilingi Tanzania milioni 3 za Kitanzania. Anapewa zawadi hiyo na Mheshimiwa Dr. Ghalib Bilali, mzee wetu Allah mhifadhi, mpenzi wa Qur'ani.
Kwanza atakuwa Msomali basi au? Lakini alisoma vizuri sana, eh?
Mshindi wa tano huyo ameondoka na kitita cha pesa za Tanzania shilingi milioni 3, milioni 3. Takbir! Mbona mmenuna? Takbir!
Mheshimiwa mgeni rasmi, mshindi wa nne ni kijana Irakiza Ismail kutoka Rwanda aliyepata alama 99.16. Irakiza Ismail kutoka Rwanda aliyepata 99.16. Mshindi wa nne.
Kwa heshima zawadi yake atapewa na Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzee wetu Mheshimiwa Zungu, lakini pia mufti wake, mufti wa Rwanda. Tunaomba usimame hapo, shiriki kumpa zawadi. Zawadi yake ni shilingi milioni 5. Shilingi milioni 5. Takbir! Mshindi wa nne huyo.
Watatu ni kijana Yusuf Ishaqa kutoka Nigeria aliyepata 99.33. Yusuf Ishaqa kutoka Nigeria ndio mshindi wa tatu aliyepata 99.33.
Zawadi yake atapewa na Mheshimiwa Abdurrahmani Kinana, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara, na zawadi yake ni shilingi milioni 7,500,000. Milioni 7,500,000 kutoka PBZ Benki ya watu wa Zanzibar. Takbir! Takbir!
Mshindi wa pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kutoka Uganda, kijana Abdallah Sengo Muhammad kutoka Uganda amepata alama 99.58.
Zawadi yake atapewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, pamoja na Mufti wa Uganda. Tunakuomba kwa heshima na taadhima, shiriki hapo. Takbir! Sheikh Mubaje ananyanyua mkono juu kushangilia. Mapesa haya ni kutoka PBZ. Zawadi yake ni shilingi milioni 12. Takbir! Takbir! PBZ wanafanya mambo hapa. Naam. Shukran sana kwa crew nzima ya PBZ chini ya utendaji mahiri wa Dr. Muhsin Ibn Mas'ud, Allah wahifadhi. Mufti kafurahi, kijana kafurahi, pia Mheshimiwa Waziri Mkuu naye amefurahi. Takbir!
Mheshimiwa mgeni rasmi, mshindi wetu wa leo huwezi kukisia kabisa. Hakuna mtu anaweza kukisia kama mtu ambaye kutoka Congo Brazzaville atakuwa mshindi wa kwanza. Kijana Tiame Buna kutoka Congo Brazzaville.
Congo Brazzaville, Congo Brazzaville, zawadi yake atapewa na Mheshimiwa mgeni rasmi Dr.
Tafadhali kijana kule.
Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Watu wa Zanzibar. Zawadi yake, zawadi yake, zawadi yake,
Alama zake Mheshimiwa rasmi ni 99.75. 99.75 ni mshindi wa kwanza.
zawadi yake ni shilingi milioni 20. Milioni 20 za Kitanzania kutoka kwa Benki ya Watu wa Zanzibar chini ya uongozi mahiri na utendaji uliotukuka wa Dr. Muhsin Ibn Mas'ud. Allah akuhifadhi. Kijana huyo Congo Brazzaville, Papa Mukulu, tunamwona akiteremka kutoka katika jukwaa na pesa zake, ana hundi ya milioni 20.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ndio ajabu ya Qur'ani. Kijana kutoka Congo Brazzaville amempita Masri, amempita Mauritania, amewapita Wazanzibari na sisi wa Dar es Salaam kutoka Congo Brazzaville. Alhamdulillah, hapa ni Mwenyezi Mungu anakufika katika